Lakini wengi ambao wanafanya hii shughuli ya uchekeshaji naona kama huwa ukimwambia achekeshe ni kitu ambacho huwa hapendi, ila ukianza kupiga naye story anakuchekesha.
Eh. Eh.
Sijui kama niko sawa.
Yani pia ni ngumu tunavyoambiwaga sasa kwenye misingi ya kisanaa.
Yeah. Yeah.
Huwezi kufika sehemu tukamwambia hebu tuchekeshe.
Inakutoa hiyo.
Kwanza inakukata.
Yeah. Na tension pia zinakuwa kubwa.
Wewe anichukuliaje huyu?
Hizo tunakutana nazo nyingi, unaweza kushangaa hata tumeenda mikoani. Hadi mtu alikuwa amelala kwenye gari ndo naamka na tunakutana mtu nichekesha.
Ah, nafanyaje hapa?
Inakuwaje? Kuamka bado na njaa, naweza kula ama msapagula tena naweza kuchekesha mfumo gani?
Yeah.
Mimi mwisho. Kwa hiyo kuna hilo unatakiwa kuonyesha kama wewe mind.
Yeah.
Anyways, Wabantu, tuko na Shafii Brand ambaye yeye ni comedian ambaye anafanya vizuri sana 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 sana. And kwa sisi ambao tunapenda kujipoza, kurelax our heads, huwa tunapenda kutazama clip ambazo nyingi zinakuwa kwenye mitandao ya kijamii, YouTube. Unaangalia unacheka zako tu, unacheka. Kama mimi naweza nikakaa zangu nyumbani kwangu mwenyewe, sijisikii kuangalia movie kufanya nini, naingia tu YouTube naanza kuandika. Nacheka, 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 nacheka na midoli yangu, masina wa kucheka naye, nacheka na midoli yangu. Anyway, sasa leo niko na moja kati ya wachekeshaji ambao mimi wananifurahisha zaidi.
Yeah.
Karibu sana kwenye The Bantu.
Da, nashukuru sana. Na hii ni mara pili eh?
Bye bye.
Yeah, ni mara ya pili, yeah.
Ya tushakutana.
Tulikuwa na wewe nadhani last year.
Yes.
Oh, yeah, na pia nikupongeze. Toka hapo tulikuwa na wewe mwaka jana mpaka sasa hivi vimefanyika vitu vingi hapo kati. Idea mpya. Kipindi kile ulikuwa una ile idea ya kuchana makaratasi. Hizi nyingine zilikuwa hata bado hazijaingia ingia. Umekuja na idea mpya hizi. Inakuchukua muda gani kuweza kucreate? Kuja na vitu ambavyo sisi tunacheka tu mtandaoni.
Kwanza ni kusoma namna gani ya game lilivyo, lakini cha pili kuangalia mimi watu wananipenda kwenye engo gani. Unajua ni ngumu sana kufahamu watu wanakukubali katika kitu fulani, kwamba nikifanya kitu hiki kinanasa watu watapenda.
Okay.
Ndio maana unakuta kila mmoja na namna yake. Naweza nikatamani kwamba nipige labda panchi za mwanya nikashindwa kabisa. Lakini akipiga zinafurahisha watu.
Ndiye mwenyewe.
Mimi nikija kwenye engo zangu yeye hawezi kabisa. Sasa huyu mwanangu humo ni wewe. Yes, kwa mfano ukiangalia ile kujipuga na nini, mtu anaweza akafanya lakini sio kama nitakavyofanya mimi.
Yeah. Na neno kujipuga ni Kiswahili kabisa, kipo kwenye kamusi ama ilikuja toka tunachekesha?
Kile ni ile alikuwa anaongea marehemu mama, kujipuga ni kujipepea. Kile ni kisukuma.
Oh.
Yes. Kwa kujipuga mama alikuwa na hebu nipe kanga nijipuge.
Ah, okay.
Mbu mkoani kwa anakuwa anajipepelea.
Ah. Oh.
Kwa mimi kipindi kile umeme umekatika nilikuwa nasema chukua nguo nijipuge hapa. Yaani najipepea, yani joto na nini na vitu kama hivyo.
Okay. By the way, mwongela mama bana, rest in peace.
Pole sana
Yes.
Yeah, pole sana kwa msiba.
kwa msiba. Now brings me to another question. Kuna clip ambazo una shoot kabisa. I can see hii ni production, mle na makameramani mkashoot, lakini una viclip vyako vya kwenye simu. Nataka tuzungumzie vile vya kwenye simu vya Snapchat. Sijui Snapchat, sijui TikTok.
Yes.
Vile vinakuwaje? Ni kitu ambacho unakuwa tayari unacho, umekiweka, umekiandika chini. So sasa hivi hapa na washutia masuala ya sponsor. Sponsor usizibe mdomo kwa sababu wewe unataka hela, unabinua mdomo wakati gani?
Kwa mfano hizo nimeshuti asubuhi leo leo.
Au nini?
Mbili zote. Nimeshuti ya kwanza nilivyoenda kunywa chai nilivyorudi nikafikiria ki sponsor apostiwe. Kwa nikachapa.
Yeah.
Tena siku nimevaa hivi hivi, yani ni leo leo.
Okay.
Hizo sometimes huwa zinakuja kwenye unajikuta tu kama ikiwa ndio vitu vyako ambavyo wewe unafanya. Kwa hiyo sometimes inaweza ikaja nikaandika. Huwa inachukua muda kuandika. Ni kama inavyokuwa tunavyo perform kwenye stage za Cheka Tu.
Okay.
Watu wanafikiri tunaongea tu. Unaandika kama unavyoandika muziki. Tena na hofu vibaya sana. Yaani usione mchekeshaji anafika na perform. Hofu tunazokuwa nazo backstage noma.
Tension ile.
Hii yani mtu anakuwa yani hii inakuwaje na inaniua mimi kwa sababu inakuwa live na nini, watu wananitazama, watu wananiamini.
Wasipocheka itakuwaje?
Nikiangusha hapa inamaanisha najiangusha mimi ndio yani unaangusha kila kitu. Tuna makampuni watu wamewekeza kwa ajili yetu. Kwa hiyo ukizingua inamaanisha unakuwa umezingua pakubwa sana.
Umezingua. Mimi ni kwa sasa Cray anasema kuna time huwa anatokea mchekeshaji kila ambacho alipaswa achekeshe akifika pale hakichekesheki. Alafu anakuwa na room kidogo ya kuunda kingine hata cha pale pale ili at least asiondoke hivi hivi kwenye stage. Isha kutokea labda umeenda alafu vitu vikagoma na nini ambacho ulikifanya au hata rafiki yako na vitu kama hivyo.
By the way, mimi sikuwahi kuwa mcheshi wima. Mcheshi wima nikimaanisha stand up comedian.
Yeah.
Nimeanza sasa hivi kufundishwa na kina Koi kutokana na kuwa karibu na tunafanya kazi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi sijawahi kuanguka yani kutoka nilivyoanza kufanya. Sababu nilikuwa nikifika, yes.
Okay, vitu vinaenda vizuri.
Yani huwa nikifika na kwa kama appearance ya Koi, yani Koi anavyopanda napanda naye, namzingua dakika mbili mimi nashuka.
Yeah.
Ila sio kama ile performer kama bana tunakuacha hapo mimi naondoka. Tuonyeshe ulicho nacho.
Yeah.
Sijawahi, lakini kadri tunavyozidi kwenda tunajifunza. Na hata leo naweza nikaperform mwenyewe.
Okay.
That is very good.
Safi sana.
Ukijiangalia wewe, unajitazamia ku stick na stand up comedy au unatamani kuendelea kufanya hichi ambacho unakifanya nje ya jukwaa? Kwa sababu kwa wenzetu unakuta mtu ni professional, yeye anasimama tu kwenye stage, anachekesha watu, masuala ya social media sio na digital hasa mambo yake. Sasa wewe unajiona wapi? Wapi unadhani utaweka nguvu yako zaidi? Kwenye digital au kwenye jukwaa?
Mimi nafikiri pote pana thamani. Kwa sababu nilivyokuja hapa The Bantu mara ya kwanza nilikuwa ni digital sana. Lakini siku zote unapokuwa tayari watu wameshakufahamu, unapaswa kukutana na wale watu ambao wanaamini kupitia wewe. Sasa utaonana nao vipi bila kuwepo majukwaa ya kuwa wanakuona?
Okay.
Isikuwa hata Cheka Tu imesaidia kutokana na ambavyo tunasafiri tunaenda mikoa mingine.
Yeah.
Arusha, Dodoma. Kwanza unakutana na watu ambao wanapenda unachokifanya, hiyo inakuongezea wewe nguvu kwamba da, hapa sasa mimi inabidi nipambane. Kumbe kuna watu wananipenda hivi. Unakuta jopo la watu limejaa wanakufuatilia wewe. Kwa hiyo hiyo stage la, yani stage ya majukwaani, ucheshi wima unakusaidia wewe kukutanisha na mashabiki zako. Ni kama msanii anavyoimba ngoma, baada ya kuhit sasa anaitwa anaenda kufanya show sehemu fulani,
Mashabiki zako.
No.
wanamuona na wanaona ambacho huwa anakifanya na anakiperform pale.
Yeah, Kido alikuuliza hapa kuhusiana na, sorry Kido, kuhusiana na kutumia simu,
Okay.
Oh yeah.
kushutia kupitia simu. Swali langu anajiuliza, hawa watu wanaedit vipi baada ya kushoot? Tunakuta mule kuna zile effect, kuna siu sehemu tukacheka, kuna sehemu ulikata ukaunganisha. Mnafanyaje kuedit zile video?
Apps nyingi huwa ninakuwa nazo mimi mwenyewe kwenye simu, nakuwa na hizo sound effect na nini, kwa ni namna tu ya kupachika.
Okay.
Ukishoot mwenyewe, namuita tu mtu ambaye mdogo ananishoot mwenyewe sometimes.
Kwa wewe mwenyewe ndio unasimamia ile. Yeah. Yeah.
Unakuta kuna sana sasa hivi simu wamerahisisha sana. Simu unakuta na uwezo wa kushoot vizuri na nini, apps zipo za kuedit, una edit, unatengeneza kitu kinakuwa quality na ni kizuri zaidi. Unaona, kwa mfano hizo clip hata ulizozionyesha hapo ni clip ambazo nimeshutia simu yangu.
Oh.
Lakini ukionyesha kabisa mtu anakuwa anaona huyu ni nani na anafanya nini.
Yeah. Kabisa.
Yes, kwa simu unakuta tuna, yani simu inakuwa ina package yote. Kwa ni kuedit fast na kitu kio ukiwa umeshoot wewe, unakuwa unajua kabisa kwamba bwana hapa ndo palifurahisha, inabidi pakae effect, hapa pako hivi. Kwa hiyo unakuwa umefahamu. Kwa hiyo ikiingia tu clip. Kwa mfano nikutanaga na Nanga zile tunashoot labda clip 60 kwa siku.
Ah.
Kwa hiyo nikifika najua still leo na edit 10 napumzika. Kwa hiyo unajua kabisa hii inatakiwa ya kwanza, hii ya pili na effect zake itakuwa hizi hizi na hizi hizi na hizi. Kwa hiyo na edit napumzika, najua hizi siku 10 hizi ndani ya siku 2 zimeisha. Yes.
Okay. Hivi kwenye idea zote ambazo ushawahi kuzifanya, ushawahi kuibua idea?
No, sawa.
Kuibiwa? Mimi pia huwa nafurahi nikiona mtu amefanya kitu changu. Ni mfano mzuri huu msemo. Watu wanautumia. Kucheka cheka tu kuoga.
Ah.
Yes, sasa mimi
Yes, I told you,
nakuwa
Bana, sorry kidogo.
nadhani.
proud na
Tulikuwa tunabishana na huyu. Huyu ananiambiaje?
Nilimwambia nimeisikia kutoka kwa Shafii.
Huu msemo ni wa Shafii. Mimi nika be honest, Shafii mimi sijasikia kwake kwanza. Naweza kusikia kwa mtu fulani. Akaniambia no, ni kwa Shafii. Kwa msemo ni wa kwako.
kwa hiyo nakuwa proud nikiona watu wanautumia baadhi ya TV, televisions, promo za vitu kama hizo.
Okay. Ah, bana, kama ofisini hapa tunautumia sana.
Sikia, kuvaa, kupaka mafuta.
Ah, yani aisee umekuwa maarufu sana bana.
Yes.
Sifahamu. Kwa hiyo imechukuliwa.
Naona watu wanatumia. Sasa mimi nikiona watu wanatumia siwezi kumind. Eti kwa nini unatumia msemo wangu? No. Sisi lengo letu ni kufikisha vitu vingi. Misemo tunaandaa mingi na nini, koma mchawi sio nini, koma hizi tumezileta. Hata huwa naona watu sasa hivi wanautumia baadhi ya caption, matamasha na nini. Kwanza mimi nakuwa na enjoy kwamba naweza nikatengeneza kitu watu wanakiona, haijalishi watajua aliyefanya huo msemo au wasijue. Lakini nahisi watu ambao wananifuatilia wanafahamu kile kitu ni cha nani.
Yeah.
Okay.
Kwa mimi nakuwa proud nacho sana.
Haya, kitu kingine ambacho tuenda personal sasa. Being a celebrity, kuwa mtu famous, huwa kuna kuja na mambo mengi sana. Inawezekana ikawa imebadilisha maisha yako either positive au negative. Kila mtu ana namna ambavyo mambo huwaga yana turn out. Wewe kwa upande wako, since sasa umekuwa kwenye public eye that much, yani this much ambayo tunaizungumzia leo Shafii Brand, hakuna mtu ambaye hakujui hapa Tanzania. Imekupa impact gani kwenye maisha yako?
Kiukweli impact ni kubwa. Hata the way ambavyo unaniona hivi ni kuhusiana na ni sanaa hiyo yenyewe. Kwa sometimes umaarufu unakuja kwa uzuri, lakini pia unakujaga kwa ubaya.
Yeah.
Kuna vitu vinaweza vikakuposti kwa ukubwa zaidi, lakini kuna vitu vingi inakunufaisha. Kwa mfano mimi vitu vingi imeninufaisha kwa sababu kunitoa kwenye hatua moja kunipeleka, nadhani Lahula nafahamu hata nilivyokuja na leo ni vitu viwili
Yeah.
Tofauti.
Tofauti ese.
tofauti. Ukiangalia mimi sifanyi biashara nyingine yoyote tofauti na sanaa.
Okay.
Okay.
Yes, kwa ku survive town kama unavyojua Dar es Salaam ni kugumu sana, inabidi utumie akili na kusurvive.
Kugumu brother.
Kwa ndio maana tunatumia nguvu nyingi, maarifa ili kutengeneza mazingira mengine yawe sawa. Tunapata kazi, kampuni zinatuamini, wana endorse kwetu, tunafanya kazi, tunaishi na Mungu anasaidia, familia zinakuwa poa. Yaani Mungu ana bless kiukweli.
Yeah, mfano nimeona hapo clip moja hapo uko na msanii Platform.
Cause yeah.
Nimeona pia baadhi ya wasanii wa muziki siku hizi wanawatumia nyinyi kwenye kupromote
Yes.
Nyimbo zao.
nyimbo zao. Inawalipa kiasi gani hii? Au mnafanya kwa sababu ni bro kwenye industry kitambo na mjua, wacha nifanyie collab?
Sasa sometimes huwa inategemeana.
Okay.
Kwa mfano hiyo content ambayo nimeshoot na Platform Baby Drama, mimi niliona kabisa kwamba akikaa Platform pale na Baby Drama hii kitu ita match. Sababu tusio tuna shoot tu sisi comedian, lakini tunaweza tukavuta wasanii tukawa tunaweza kuact nao. Na nafikiri na wao pia waliona sababu nishashoot na Security ikafanya poa.
Yeah, niliona hiyo.
Kwa akawa anaona hii kitu inaweza ikawa na unaona kabisa inawaongezea yeye mwenyewe anaona kweli hii kitu imenisogeza kwa namna moja ama nyingine.
The Bantu, The Bantu.